We want to confirm to the people of Kakamega County ya kwamba kesho tutakuwa kwa streets. We shall be there. Na mapema ndo best. We want to say ya kwamba we are aware iko wanasiasa ambao wamepanga kutuma wahuni kuingia kwa maandamano yetu kesho. We want to tell you ya kwamba this is a peaceful march. Ya kwamba sisi tutakuwa na peaceful march in remembrance of our young sisters and brothers ambao walikufa last year. Yes. Na sisi tumesema this one will be very peaceful. Hatutaki kuona mtu anatumia hii maandamano to settle his or her political scores. Hii maandamano si ya mheshimiwa yoyote. Wewe kama ni mheshimiwa, kaa nyumbani, fanya kazi ambayo watu walikupigia kura. Tumejua mumepanga mikutano usiku wa kuamkia jana na kuamkia leo, na tunajua pahali mnaenda kupangia tena leo usiku. Tutakuja hapo na salamu ya vijana itafika. I want to tell you ya kwamba you will not play around with our emotions as young people. We shall remember and we want to condemn the killings ambazo zinafanyika and the abductions of young people who are only voicing their concerns about this country. We want to be given a chance to speak our minds as young people, and we want to go away from the stereotypical thinking ya kwamba kama mtu ni kijana hana uwezo, hana maarifa ya kuongoza.
Mahali tumefikia saa hii, vijana 63 wameuliwa Kenya mzima. Kakamega waliuawa vijana watatu, na vile tunaongea saa hii kuna wale wameuawa hatujui wako wapi. Sisi kama Wakenya tunaomba tafadhali, respect life, policemen of Kenya, respect life.
Tutaandamana tuende pale pale wenzetu waliuliwa. Kuna mwenye aliuliwa pale Muliro Gardens, kuna mwenye aliuliwa pale kwa roundabout, alafu kuna huyo kijana Brayo Beba Beba aliuliwa pale Signature. Tutaenda hapo na bendera zetu na maua zetu. In fact tutakuwa na Bible, tutaomba, tutasoma Biblia zetu. Hatuna shida na mtu. Kitu tu tunaomba maskari waache kutumia nguvu kwetu. Sisi ni vijana na tuko na haki ya kuongea, tuko na haki ya kusema palipopote tumefinyiliwa.